Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Kitu ambacho unaweza kukiota na kitu ambacho unakuwa ukikiwaza, basi ndo kitu hicho hicho kinaweza kukutokea katika maisha yako. Si maneno yangu, bali ni maneno ya Tanasha Donna Oketch, ambapo anaonekana kabisa kwamba akiamini kabisa kwamba ndoto ambayo wewe utakuwa unaiota siku zote, na basi ndio ndoto ambayo wewe utakwenda kuitimiza katika maisha yako, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa amekuwa akipigania maisha yake, na maisha ya mtu yangeweza kubadilishwa na yeye mwenyewe. Na hivi ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akijua, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akizingatia sana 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 swala hili hapa. Na lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao always wangeweza kuongea ukweli kutokana na situation yoyote ile ambayo ingeweza kutokea. Na Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba they are very clear truthful dreams, kwamba ipo clear kabisa, ipo wazi kabisa katika ndoto ambayo wewe unaiamini na ukaiota, basi ni kitu hicho hicho ambacho kitakuja kutokea katika future yako. Kama ukaweza kuota ndoto hiyo hapo, basi ndio kitu hicho hicho kitakachokuja kutokea katika maisha yako. Hapo anajaribu kuzungumza hivyo hapo, lakini pia akaendelea kusema unaweza kuona ni unaweza kutesti hivi kwa Mwenyezi Mungu, na ukiwa unamwamini yeye, basi naye pia anaweza kukuletea kila kitu ambacho ni cha ukweli kutokana na wewe ambavyo unahisi. Lakini Mwenyezi Mungu peke yake ndo ambaye anaweza akakugea wewe uwezo na elimu ya kuweza kufanya chochote, lakini pia anaweza akakuchagua wewe pia ukawa mmoja kati ya watu ambao wana ujuzi mkubwa sana, lakini pia anaweza kukufanya wewe kutokana na wewe kitu ambacho umekuwa ukimuomba kwa muda mrefu sana. So bwana Tanasha Donna Oketch anajaribu kuongea kila kitu, lakini pia akaendelea kuambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia pia ni clear vision. Unapokuwa na maono makubwa sana, pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukusaidia sana. Lakini pia kumwamini Mwenyezi Mungu pia ni moja kati ya kitu ambacho kipo. Lakini pia Mwenyezi Mungu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitulinda sana kutokana na kila kitu kibaya ambacho kingeweza kututokea. So Tanasha Donna Oketch tunamuona kabisa anazidi kufunguka a lot of things kutokana na maisha ambayo yapo kwa binadamu, ambapo tunaona kabisa tunaandamwa na vitu vingi sana, lakini Mwenyezi Mungu angeweza kutushika mkono pap na kuweza kutuokoa pale. So hapo Tanasha Donna Oketch anazidi kuzungumzia kuhusiana na Mwenyezi Mungu, ni jinsi gani ambavyo yeye amekuwa akimjali na kumlinda na kumzingatia kwa kila kitu. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa very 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 matured, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akieleweka sana, maneno ambayo yeye angeweza kuongea mtu yote asingeweza kupinga, kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo ni different na mtu yote ule lazima angekubali tu kutokana na situation ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiongea. Bado Tanasha Donna Oketch ameendelea kuongelea kuhusiana na maisha, lakini pia zile dreams na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake, ndicho kitu ambacho amekuwa akijaribu siku zote kukiweka sawa na kila mtu aweze kuelewa kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch ama amekuwa akiki-explain. Na hapa yote yeye anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini juu ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, basi ni lazima Mungu ahusishwe, na Mwenyezi Mungu pekee ndo ambaye anaweza kuweka kila kitu kikawa clear na kila kitu kikakwenda sawa. Lakini pia everything ambapo amekuwa akipambania, basi ni Mungu pekee ambaye anaweza akamsimamia na wala si kitu kingine chochote kile. Na hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiamini na amekuwa akibelieve sana katika maisha yake yeye ambayo amekuwa akiyaishi, na kitu hiko hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa nguvu sana Tanasha Donna Oketch kuliko kitu chochote kile. Kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya ni vitu ambavyo siku zote vilikuwa vikieleweka sana, lakini pia vitu ambavyo vipo straight sana. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijali sana muonekano wake, hasa katika nywele zake, lakini everything ambapo Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikimhusu, basi Tanasha Donna Oketch asingeona so wala asingeona tatizo kwake yeye kuweza kusema chochote kutokana na kitu chochote ambacho kingeweza kuhappen katika maisha yake.
So Tanasha Donna Oketch bana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakionekana wako very serious na maisha, lakini pia akionekana pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiangalia sana look yake, ambayo look yake bana ni nzuri sana, lakini pia look yake imekuwa ikionekana akipigania sana. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akionekana kabisa akijijali sana na akijiangalia the way vile ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia the way ambavyo anaweza kucontrol mwili wake, lakini pia anaweza kucontrol maisha yake kwa kila kitu. So bwana, ni kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa na dukuduku la kutaka kumuuliza Mungu kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika maisha yake, na ameonekana pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakitaka kumuuliza Mungu kwa kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, na ndio maana unamuona ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana kutokana na Mwenyezi Mungu. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao hawatakagi sana maneno na mtu yoyote, so angeendelea kufanya vitu vyake, lakini pia angeendelea kufanya mitikasi yake kuhakikisha tu kwamba kila kitu kwake kinakwenda sawa. Na huyo ndio Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa hawaonekani waki disrespect kwa aina yoyote ile, bali wameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimu kila kitu ambacho kingeweza kutokea katika maisha yake. Na Tanasha Donna Oketch hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya katika life yake. Hapa Tanasha Donna Oketch tumejaribu kumuona akizungumzia vile vitu ambavyo wamekuwa wakifanya watu ama zile ndoto ambazo watu walikuwa nazo, lakini pia opportunities, lakini pia vitu vingi sana ambavyo yeye kama yeye Tanasha Donna Oketch amekuwa akiviona na vikiendelea kuwa katika situation fulani. Tunajua Tanasha Donna Oketch alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni Wakristo, lakini akaweza pia kubadili dini kutoka Christian, lakini pia akakwenda Muslim, na ni mmoja kati ya watu sasa hivi ambao wamekuwa wakimwamini sana Mungu katika upande wa Kiislamu. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuingia mazima, na yote hii iliweza kusababishwa na Diamond Platnumz kuwa karibu naye, na ndipo hapo hapo akaona sasa isiwe tabu, bali aliamua kubadili dini kwa sababu aliamini pia inawezekana ndoa ilikuwepo kati yake yeye na Diamond Platnumz Simba. So kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kinaonekana ni very very matured, lakini pia amekuwa akieleweka kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile kitu, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bana, we are live on trends, so kaa hapa hapa.